Huku taifa la Kenya likizidi kujaribu kujikwamua kutoka wimbi la ufisadi, wito umetoka kwa Rais William Ruto kutorudi nyuma katika vita hivyo. Akizungumza na kituo hiki, Ahmed Sett ambaye ni mwenyekiti wa Interfaith kaunti ya Isiolo amewataka Wakenya kujitahadhari dhidi ya ufisadi kwani una madhara makubwa kwa taifa.
Mambo ya ufisadi ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu anachukia, na inasemekana ya kwamba yule anayechukua na yule anayepeana au yule anayepora wote wako katika hali moja, daraja moja, kwa sababu ufisadi unaathiri maisha ya watu wengi. Ni watu wachache ambao wanafaidika, lakini kwa muda. Mtu anapotumia ufisadi katika kuendesha mambo yake na kuharibu uchumi ya nchi ama kuhujumu uchumi ya nchi, akumbuke ya kwamba Mwenyezi Mungu vile vile anamuona. Na katika hiyo ufisadi, kumbuka, haitakusaidia. Mara nyingi mtu mfisadi yale ambayo anachukua ambayo si kihalali, mara nyingi huwa inamrudia kwa njia mbaya. Kwa hivyo tujihadhari na ufisadi, na tujihadhari vile vile. Ufisadi si kuchukua peke yake rasilimali ya watu. Ufisadi ni vile vile kufanya mambo ambayo haifai, kuweka migawanyiko kati ya watu kwa njia ambayo haitakikani, kulete vurugu, kulete fujo, hiyo ni ufisadi. Na mambo kama hayo ikienea, basi unakuta ya kwamba inadhuru maisha ya watu wengi. Kwa hivyo kilio ya wale ambao wamedhulumiwa kwa njia ya ufisadi huwa haipotei. Kilio yao Mwenyezi Mungu husikiliza haraka. Kwa ofisi hata ya umma ama ofisi ya hizi ma NGOs, jihadhari sana, kwa sababu ukifanya ufisadi hata itakudhuru kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo tunatoa wito kwa rais, vile amesema ya kwamba atapambana na ufisadi, iwe haraka iwezekanavyo, kusikuwe na huruma, kwa sababu mambo vile inavyoenda, wafisadi wanavyojifaidi, uchumi wa nchi inaenda chini, watoto wetu wengi wanakosa kazi, rasilimali inakosekana katika hospitali, watu wanaugua magonjwa, kutopata dawa kila pahali. Kwa hivyo ufisadi kwa ujumla ni jambo ambalo limelaaniwa, limelaaniwa kabisa na dini yetu ya Kiislamu, hata dini nyingine. Kwa hivyo tujihadhari nayo, na wewe ile kidogo unapata, shukuru Mungu ile halali. Hiyo ndio itakuwa manufaa kwako katika maisha hii na katika maisha ya baadaye.
Kauli ya Sett inajiri wakati ambapo kuna madai ya kupotea kwa takriban shilingi bilioni 10 kwenye bima ya afya ya SHA sawa na bilioni zingine zaidi ya 10 katika mfumo wa eCitizen, masuala ambayo yanathibitisha uendelezi wa ufisadi nchini. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.